Januari 4 anakumbukwa Mtakatifu Elizabeth Ann Seton, miongoni mwa wanawake wa kwanza wa Marekani kutambuliwa kama mtakatifu. Aliguswa na imani Katoliki, hivyo kujiunga nayo, jambo ambalo lilikuwa gumu kwa familia yake ya Kianglikana na marafiki zake wa karibu. Alianzisha shule ya kwanza ya Kikatoliki Marekani kwa lengo la kutoa elimu kwa watoto wa familia maskini na kueneza imani ya Kikristo. Alijitolea kwa huduma ya jamii na kuanzisha shirika la Madada wa Huruma wa Mtakatifu Yosefu, shirika la kwanza la wanawake Katoliki nchini Marekani lililoweka msisitizo kutoa huduma za kijamii. Ingawa alikumbana na vikwazo vingi kama vile ugumu wa kiuchumi na mtindo wa maisha ya kidini, bado aliishi kwa bidii na mfano wa imani. Shirika aliloanzisha bado linatoa huduma kwa jamii kupitia shule na hospitali na anahusishwa na urithi wa kudumu katika Kanisa Katoliki.